Kwa kawaida mwanadamu anapaswa kuwa na ujasiri ili kuishinda dunia, ila ujasiri ukizidi ni hatari sana. Ujasiri unaopaswa ni kama ule wa Feisal Salum ama Fei Toto kuwapa Yanga barua ya kuvunja mkataba, kisha akawapa fedha walioiandika katika huo mkataba. Lilikuwa ni jambo la kushtua sana. Yanga ilikuwa ya moto. Yanga ina jeuri ya fedha za GSM. Mchezaji wa Kitanzania angewezaje kuwapa barua ya kuvunja mkataba katikati ya msimu? Ni ngumu sana, ila kwa ujasiri Fei Toto alifanya hivyo. Watu walidhani anatikisa kiberiti, lakini alisimamia msimamo wake, akakaa nje ya uwanja kwa nusu msimu, baadaye akaenda alipopataka. Hivyo ndivyo mwanaume anapaswa kuwa, lazima asimamie kile alichoweza kukiamini. Ila katika yote hayo lazima ufate utaratibu. Fei Toto alifuata utaratibu wa kuvunja mkataba, japo haukuwa muda sahihi wa kufanya hivyo. Kisheria alipaswa pia kulipa fidia kiasi kwa kuondoka katikati ya msimu. Sakata la Fei Toto limekuwa kama mfano kwa mambo yanayotokea baada ya hapo. Lilipotokea sakata la Prince Dube kuondoka Azam katikati ya msimu, watu walitaka uamuzi wake uheshimiwe. Azam FC waliheshimu hilo, wakamwambia Dube afuate taratibu za kuvunja mkataba wake. Prince Dube alipaswa kulipa fedha za kununua mkataba wake ili aweze kuwa huru. Akataka kufanya tofauti. Alitaka awape Azam FC kiwango kidogo cha fedha tofauti na mkataba unavyosema. Ikawa ngumu, ila mwisho wa yote akafuata utaratibu na mambo yakaenda vizuri. Kwa Prince Dube alikuwa na ujasiri, ila hakutaka kufuata utaratibu pale mwanzoni, ila baadaye akagundua kwamba ni jambo lina utaratibu wake, akafanya kama Fei Toto na mambo yakawa mazuri. Sasa kuna hili la Kibu Denis linachekesha kidogo. Kibu alisaini mkataba mpya na Simba Juni mwaka huu, yani 2024. Mkataba wake ulikuwa na heka heka nyingi, alitaka fedha nyingi, watu wakapiga kelele kuwa anastahili fedha hizo, hivyo apewe. Simba wakampa na akasaini. Alipovuta huo mkoja wake akaenda mapumzikoni huko Marekani, akala bata la kutosha na inapendeza sana. Baada ya bata sasa akatakiwa kuripoti kazini. Simba ilikuwa tayari imekwenda kambini Misri, akapaswa kuungana na wenzake, lakini hakuweza kutokea au kwenda huko Misri. Kila Simba walipomtafuta akadai anauguliwa na mzazi wake, hivyo hawezi kumwacha peke yake. Mwishoni hakwenda kabisa kambini. Baadaye Simba wakapata taarifa kuwa amekwenda kufanya majaribio kwenye moja ya timu za ligi kuu huko Norway. Inashangaza kidogo. Mchezaji ana mkataba wenye mwezi mmoja tu, anawezaje kwenda kwenye majaribio bila kuwapa taarifa waajiri wake? Huu ni utoto kazini. Japo taarifa zingine zinasema kwamba mabosi wa Simba walikuwa wanalijua hilo, ila tuamini kwamba mabosi wa Simba hawakuwa wanalijua hilo. Kama Kibu alikuwa na mipango mingine, alipaswa kusubiri kwanza kuongeza mkataba pale Simba, angeendelea na mipango yake kwanza, akafanya majaribio ya kuona kama atafaulu, vinginevyo hivyo anavyofanya sasa ni utovu wa nidhamu. Mfano kama jaribio lake la kuferi, atabidi arudi kazini kwake. Atawaambia nini Simba? Alikuwa wapi? Kwa nini hakuripoti kazini? Haya ni maswali ambayo yanahitaji majibu, lakini majibu yenyewe yatokee kwa Kibu Denis. Kuna watu wanafananisha sakata la Kibu Denis na lile la Fei Toto. Ni mambo mawili tofauti kabisa. Fei aliandika mkataba, aliandika kuvunja kwa mkataba wake. Kibu ametoroka kazini kwenda kwenye majaribio. Sijui mnanielewa? Utaratibu wa majaribio uko wazi kabisa.
Kibu alipaswa kuwataarifu Simba na kuomba ruhusa, kisha akaenda kujaribu bahati yake huko Norway. Akifaulu majaribio hayo, watajua cha kufanya ili aende kwingineko. Ila kwa sasa amefanya kinyume kabisa na makubaliano kwenye mkataba. Ndiyo maana nasema hata Fei Toto anamshangaa Kibu na kumcheka. Anashangaa sakata lake kufananishwa na hili la Kibu Denis.